Mwika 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 mwika. Mwika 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 mwika. Mwika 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 mwika. Oye nyinyi.
Siri ya kifo. Siri ya kifo.
Wa brother, hapa ndo kitaa sasa. Ukisikia mboi ndo hapa. Sio wale kuna miogo kama yote, mbaazi nini. Sio kuna nuru fulani hivi kijijini kwetu.
Da, kweli mdogo wangu, nyumbani ni nyumbani.
Basi lete begi tuingie ndani hapo tuzungumze bwana kidogo.
Ah, mdogo wangu ndani noma bwana. Kaa vipi sikiza. Chukua ile begi liweke hapo ndani. Afu njoo tukae hata hapo tupige story maana si unajua tulipotoka huko wenyewe nimetembea sana jasho yani. Wewe nenda tu kaliweke hilo begi afu mimi nakusubiri hapo.
Ah, limeisha hilo.
Au sio?
Ngoja niweke begi basi.
Ah, mdogo wangu huyu bwana huyu akiwa mjini anasumbua sana yani.
Hash, matozi.
Ya, naona upo maeneo yako mdogo wangu.
Unaniambia nini tena?
Basi sawa. Kweli mdogo wangu maana sio mchongo.
Ah, we tozi kinoma watandika kitambaa.
Ah, si unajua mdogo wangu jue nini? Huku kwenu huku matope matope mengi sana. Sio mvua ilinyesha siku mbili hizi yani ninapokuja hivi. Oya nimetembea sana yani matope nimechafuka afu unanijua mimi mwenyewe mzee wa vieni vieni, mzee wa kishefa nini ile
Najua utozi mwingi.
Unajua tena mimi wa kishefa, mzee wa kujibrand, mzee wa kujikoki.
Ndugu zangu, tunafahamu fika kuwa kijiji kimetupa dhamana ya kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unaendelea vizuri hapa kijijini. Hivyo basi, kila mtu anajua vizuri majukumu yake.
Tumekuelewa mkuu, na kila mmoja amepitia mafunzo na anajua wajibu wake. Ila tunahitaji kujua ni kitu gani kilichokufanya utuite hapa saizi.
Nafikiri kila mtu anafahamu vizuri tuhuma alizonazo Bwana Kisofa hapa kijijini kwa ile kesi yake ya kubaka na kupelekea kufa yule mwanamke. Hivyo basi, mwenyekiti amenipigia simu na kunipa taarifa huyo mtu yupo ndani ya kijiji hiki, amekuja kwenye msiba mama yake. Hivyo basi, kupitia nafasi hii, mimi na nyinyi tushirikiane, tutoke hapa twende tumfuatilie Bwana Kisofa ili tumkamate na kumfikisha sehemu husika katika ofisi ya serikali ya kijiji.
Sawa mkuu, tupo tayari kuwajibika.
Okay, twendeni.
Ya, saa mambo asiwe mengi sasa mdogo wangu, si unajua. Hebu tuangalie sasa huyu mchumba tunampataje? Maana si unajua washipapi yenyewe, shipapi ya kwenda maana ugwadu mdogo wangu, nimetoka town nimekuja kufuata chuma kijijini. Alafu najua kabisa vyuma vya kijijini respect. Kwa hiyo mdogo wangu ile nataka mtoto kweli, mwenyewe unanijua mzee wa kujikoki hapa.
Mtoto hivi kwanza. Ana kiumbo fulani hivi.
Waacha we.
Ash, amazing.
Ah, mdogo wangu.
Rangi ya kahawa.
Kweli.
Ki beauty fulani hivi. Sijua zile pale. Sijua na mimi tena sinaga kukopesha na nyoosha.
Naonekana chombo mdogo wangu.
Ah, na mwenyewe unajua kabisa kule naitwa nani? Yani ile sukari yao.
Basi sawa.
Mchumba hapa apindui.
Basi sawa mdogo wangu, mambo asiwe mengi.
Alimeisha.
Si unajua basi nenda kamcheki huyo mpenzi.
Ngwanga mfuate.
Si unajua mdogo wangu sikupingi, na kukubali vizuri toka town ya. Kwamba mdogo wangu ulikuwa kama namna gani bwana, yule umeona yule nimemuelewa, unaenda unakamata unaniletea. Kwa hiyo mdogo wangu una shombovu.
Na chumba nyao apindui kwangu.
Basi imeisha mdogo wangu.
Some boy man.
Akubali.
Ngoja nikakufuatie uko.
Sawa mdogo wangu, warabu warabu ndiga. Ah, nakubali.
Samahani kakaangu.
Bila samani.
Ati kajua demu.
Najua unifahamu, ila mimi nakufahamu. Una mkeo anaitwa Zena.
Wewe umemfahamu vipi mke wangu?
Unavyoniona hapa, mimi ni mfungwa niliyotoroka, na ushahidi wa kesi yangu upo kwenye simu ya mke wako Zena. Nilipotoroka jela na kuja kijijini hapa, nilikutana na mtu ambaye amefanana sana na Zena, lakini yeye sio Zena, ni Jasmini, na alinipa taarifa kwamba Zena amefariki.
Ni kweli ulichokisikia, mke wangu amefariki, na nimekuja huku kijijini kwa sababu ya mwanamke huyo huyo mmoja tu ambaye anasadikika kwamba amefanana na mke wangu. Sasa kumbe unamfahamu, nadhani jambo litakuwa rahisi sana kwa upande wangu.
Kweli namfahamu, na hata hizi nguo ni yeye ndo kanisaidia, nimetokea kwake.
Halo, we mtu mweupe kule ulisema unaogopa mtu aliovaa si manguo meusi. Hapo umepata ujasiri na mtu na midevu umesimama naye. Huo si upumbuani huo?
Mama, mimi nikupe pole sana mama wangu, lakini yote hiyo tambua ni mipango ya Mungu. Si tumempenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Naelewa mama wangu, tangu hapo awali ulikuwa na nia ya kuniweka karibu na familia yako, ukataka niwe mtoto wako. Kama haitoshi, ulitamani niolewe na kijana wako, lakini haikuwa riziki. Mwenyezi Mungu akamchukua. Nikuondoe hofu mama yangu, ameondoka Maina, lakini kaa ukijua bado una mtoto mwingine ambaye ni mimi. Hakuna kitakachobadilika. Nitaendelea kuwa pamoja na wewe kama ilivyokuwa hapo awali.
Asante sana Jasmine wangu. Mungu akubariki kwa maneno mazuri unayoyaongea. Yaani mtu akikuangalia anaweza akasema ni msichana mdogo asiyojua chochote, lakini Mungu amekupa maono ya kuongea na watu wazima na kuwafariji.
Nyie sikizeni nyinyi, msinichanganye. Mimi nishachanganyikiwa hapa na mamangu. Mimi nishanivuruga mamangu, nitataka nipige mikete, nitataka kulia bure hapa nakwambia. Tondokeni. Ama kama mtaka kuondoka bado mna story na ndugu yenu, mimi mtanikuta. Hapa sio mbali, mtaulizia. Sawa?
Hili jambo lina umuhimu kidogo, tafadhali.
We cheupe. Wewe toka kule nilikuwa na ukataa wewe. Toka mjini, mimi na wewe unajua wewe umekuja kuja tu umekuja basi huku. Wewe ndio unaleta ugumu na hizi safari. Ulizieni sio mbali na hapa. Ukipita nyumba hii hapa ya kwanza, ya pili, ya tatu, kuna mtaa hapo chini, mtaulizia. Mimi huku aliwa tani. Sawa?
Hatuwezi kupotea mchana sasa hizi.
Achana naye, achana naye. Sasa mimi nadhani jambo lako linawezekana kwa sababu simu ya marehemu mke wangu ninayo. Hii hapa hii. Na baada ya kufariki nimetoa laini tu. Kwa hiyo kama unasema ushahidi upo humu ndani, basi kumbukumbu zote zitakuwepo. Ila jambo hili moja, nahitaji tuchukuzane mimi na wewe, twende mpaka sehemu alipo huyo mwanamke.
Sawa ndugu yangu, mimi nitakupeleka, ila kama utaweza kumsaidia ushahidi kwenye simu ya mke wako, ili mimi niweze kwenda kukata rufaa, nisimame upya mahakamani na kesi yangu.
Basi sawa, kama wewe hauna hiana kuhusiana na hilo jambo, na mimi sina budi nikusaidie. Twende.
Kiukweli kwenye nafsi yangu umenipa faraja. Asante sana.
Za saizi jamani.
Salama.
Mama, shikamoo.
Marhaba.
Naona mpo kwenye utu na utulivu. Jasmine, samani kama utakuwa umaliza maongezi na bi mkubwa, niko nakuomba mara moja.
Jasmine.
Abe mama.
Nenda kaongea na mwenzio.
Zungu, mazungumzo gani hayo? Maana umenikatisha pale ukiwa unaongea na mama mazungumzo muhimu kabisa.
Hata nakwambia ni ya muhimu sana Jasmine. Yule jamani nikwambia anataka kuoa, kashatimba, yupo mtaani kwangu hapa, nimemwacha. Na hapa ninapokuambia niko nakufuata wewe hapa.
Zungu bwana, usinitanie.
Utani tena? I'm serious, kitu hivi.
Haya basi twende.
Wacha wewe.
Yo, oh, brother. Brother. Hii, vipi tena?
Unaniuliza mimi baada mimi ndo nikuulize wewe?
Hata mwenyewe sielewi.
Kwani huyo ndo mgeni mwenyewe?
Ndio.
Sasa amepatwa na nini tena?
Kipiuda cha rafiki yangu Chumvinyingi. Yaani kuona hivi moyo wangu unalipuka namna hiyo. Dogo Aslay anasema shemeji shemeji huku nazima taa. Mambo vipi shemeji?
Poa.
Usinijibu hivi kiunyonge kwa sababu sasa hivi wenyewe upo kwenye miliki yangu. Yaani sasa hivi upo kwa bwana Nyau. Chumvinyingi kaondoka. Hivi amkupa taarifa?
Unaongelea nini? Mbona sikuelewi?
Utanielewa tu taratibu, tunakuwa taratibu, yani hatua baada ya hatua. Ngoja nirudi nyuma kidogo. Chumvinyingi kaenda kwenye mapambano. Kila kitu kaniachia mimi bwana, ukiniona hiyo kipiuda niagie, yani kajipaka masinzi namna hii. Kaenda kwenye mapambano. Na mimi nimwage nimwambie najua huwezi kurudi. Kwa sasa hivi tuko kwenye umiliki wangu, yani nakwambia shemeji sasa kama mume. Usemaje hapo shemeji?
Chumvinyingi kaondoka? Hapana. Hawezi kuondoka bila kuniaga, kwa sababu mimi na yeye tuna muda mchache sana ili tuoane.
Kwa ukizungumza hivi nichekeshe kweli kweli, yani kwani nikupe wasiwasi kidogo. Yule bwana kwanza hawezi kurudi.
Vipi kamanda?
Nimelikosa. Linakimbia hilo. Ngoja nimpigie mkuu. Mkuu, tumejitahidi kuwakimbiza ila wametupotea. Upo hapo tulipokuacha? Basi sawa, tunakuja mara moja. Twendeni hivi.
Kwa sababu maombi yangu wenyewe nilivyoyapiga pale nyumbani yona kabisa. Yule bwana anaenda hawezi kurudi. Hivi kweli mtu na akili za kitimamu? Aniaga pale anapaka masizi namna hii, anaenda kupambana na mizimu. Hana uchawi, hana nini. Bibi yake mwenyewe mtu wa dini kweli kweli. Anaenda kupambana na mizimu. Huyu bwana anaenda kufa kule. Sasa shemeji, mimi nimpewa ulinzi. Ni kukuta na bwana tu. Kazi unayo. Yaani hapo kijijini sikukuta na bwana sijui umsimama na MC, si umsimama na nani, baba kazi unayo. Yaani mimi ni vibao tu kwa kwenu mbele. Na kitu kingine ni sikukuta na nini? Yaani wewe, yaani sasa hivi nikupe ratibu ngumu kweli kweli. Kwani nikuone zuru tu nakupiga. Nikuone zuru nakupiga. Alafu sasa hivi nataka si tuwe nyumbani tuanze sasa hivi. Tungeanza sasa hivi. Tuwe nyumbani. Pale kuna vinguo viwili vitatu uanze kuvifua vile kwa sababu naona kama vile vinguo vyangu vichafu uanze kuvifua kwa sababu mimi ndo mumeo mtarajiwa sasa.
Yaani utakuwa umechanganyikiwa. Yaani mimi nifue nguo zako? Hebu ondoka bwana, usinichanganye.
Mimi sina wasiwasi na wewe, unajifanya kiburi hapana. Mimi sina wasiwasi na wewe, kama mkataba na wewe kashanipa.
Bwana, hebu nenda zako.
Sawa. Utakuja tu bwana, sana kufa kesho tu, utakuja tu.
Chumvinyingi kaondoka.
Jenny! Jenny! Eti Jenny. Chendu! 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 Chendu!
Njia mbondo kama hii. Hapa hapa ndio.
Chendu! Chendu! Chendu!
Majani kumbe. Na kipwemu. Naomba Mungu nifike tuko hapo kwenda. Asante kofia. Kofia unanisaidia. Jani nangoka lenye. Chendu!
Ehe. MC sasa umefurahi. Roho yako nyeupe pe, una mzigo sasa mangu amefariki. Umekuwa kama nani? Kichwa cha treni sasa hivi uvute behewa. Na ungekuwa na mali MC ningesema mangu umemtoa kikoa, labda umemfanya mambo ya kishirikina. Huna mali, ganja tu ndo zinakusumbua. Sasa wewe umeenda kumnyonga uwe free, si umemfanya nini mamangu? Ameshafariki. Mwana amebaki mkiwa, eh? Roho yako ina enjoy sasa. Umefurahi. MC, katika hili sikubali. Naenda kumzika mamangu na anasema ukweli. Mimi nimeenda kukaa mbali na kesi yako. Nimekimbia kwa sababu yako wewe, lakini hata mwenzangu hujali wala ustuki.
Kisofa, unaenda kusema ukweli ukweli gani? Eh? Kaa ukifahamu kabisa hakuna kinyozi anaweza kunyoa kichwa cha habari. Sawa? Na mimi taarifa kusema mama yako mimi ndo nimemuua, hiyo haiko sawa. Yaani unaniletea michezo ambayo mimi sielewi kwenye kichwa changu. Nafikiri umenielewa mzee. Eh? Mimi niliamini kabisa wewe ni mwanangu wa faida. Eh?
Oh, Swaiba. Nilijua tu utarudi.
Ndio. Nimerudi kwa sababu siwezi kuishi bila ya wewe. Wewe ni swaiba yangu. Siwezi kukubali kukuona unaishi huku ukiwa peke yako. Chendu, inataka ujasiri sana kuishi na wewe. Mambo yako ya ajabu ajabu.
Na mambo gani ya ajabu? Mbona nipo kawaida tu. Basi sawa, kama umekuja kwa ajili ya mimi rafiki yako, hamna shida. Kuna kazi kidogo namalizia pale. Twende tukasaidiane kisha turudi nyumbani.
Sawa. Let's go. Nitaweza kuishi naye mimi huyu. Lakini kofia si ipo.
Yaya, mie ndio my best friend. Nini shida sasa Kisofa? Na hizo mambo unazotaka kuzileta Kisofa. Ni mbengele mbengele mbangala mbangala. Mimi bi mkubwa wako ni mko namzingatia kila kitu mpaka madusko ninavyokuambia.
Au umezingatia nini hapo? Au kitu gani unachokifanya? Baba, usinichanganye. Acha nikamzike mama yangu. Tutasomeana kesi.
Unaenda wapi sasa?
MC, pesa sio kila kitu. Pesa kama ingekuwa sababu, si ungemlea mama yangu au ingemfanya mama yangu asifariki? Ah, pesa yako imesaidia nini? Sikia. Pesa sio sabuni ya roho. Na ingekuwa sabuni ya roho ingetakatisha vyombo. Niache nikamzike mama yangu. Mimi naamini wewe huwezi kumzika mama yangu kama ninavyoenda kumzika mimi. Na nasema ukweli. Sasa baba, nizuie na hapa tena. Nikuonyeshe kilichomtoa kanga manyoya.
Unachukulia chicken mayai sio?
Ina maana umenisahau kwamba mimi naitwa ni mzee wa kutoa neno la Mungu katika Biblia na ukasema amen.
Wewe unatamba na Biblia, mimi natamba na msahafu. Nasoma juzu la kwanza mpaka la 30. Babangu nakupigia kunuti sasa hivi unawaka moto.
Usiwe na hofu. Kazi yenyewe ambayo nakwambia naifanya ndio ile pale. Nadhani niko kwenye kumalizia tu.
Ah, nenda. Nenda Chendu kamalize kazi yako.
Kwa kuwa umetokea tunapaswa kusaidiana.
We.
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela masikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord, basi kingekuja na sura ama upepo tukijue kifo